Ghafla akasikia sauti ya Mungu. Mungu anasema kama alivyosema zamani. Sauti ya Mungu ikamwambia kwa sauti ya wazi, Moses, nenda kwa mama yako kule Mwanza. Ni Mwanza hapo alikuwa. Nenda kule nyumbani kijijini kwa mama yako, maana mama yako japo anasali, Ukristo wake ni wa dini, hana wokovu, sio Mkristo wa kweli, na anakula ugoro, na pia anatumia wakati mwingine pombe. Mungu anaposema huwa unaharakisha kufanya. Moses Kulola akaenda moja kwa moja, akafika nyumbani, akagonga hodi, karibu, mbona umekuja usiku? Akasema, Bwana amesema nami. Wakati wa baba yake ni mzee na mama yake, kaeni hapa. Akasema, baba, Mungu ameniambia nimwambie mama, wanaokula tumbaku na ugoro hawako mbinguni, na wanaokunywa pombe mbinguni hawapo, walevi hawapo. Baba yake akamwambia, ndiyo, na mimi namwambiaga, lakini hasikii. Akamwambia, mama, Mungu amenituma uokoke, uwe Mkristo wa kweli, uachane na uchafu wa dunia. Yule mama akasema, siwezi kuacha, siwezi kuacha, siwezi kuacha, kwa sababu kanisani kwetu mbona hawajatuambia pombe ni mbaya? Mbona tuna wazee wa kanisa wana klabu wanauza pombe? Mbona tuna wanakwaya wanauza pombe na hawajatuambia?